Unamkumbuka mwalimu wako wa nidhamu shuleni? Alikuwa mtu wa aina gani? Kutokana na experience yangu mimi, alikuwa ni mnoko, kauzu, na ukimwona basi ni bora ukabadilisha njia, kwa sababu dakika 0 anaweza kukuchenjia. Sijui experience yako wewe, lakini kitu alichokuwa anakisimamia, nidhamu, ni miongoni mwa mambo ya msingi sana katika mafanikio ya binadamu. Nidhamu inahitajika kwenye fedha, mahusiano, mipango, biashara na mambo mengine kadha wa kadha. Hello familia, matumaini yangu ni mzima wa afya. Bila kupoteza muda, leo tutajadili mikakati 6 muhimu ya kuboresha kiwango chako cha nidhamu binafsi. Hatuwezi kupiga hatua bila kuweka nidhamu kwenye mipango yetu. Na wala sijasema motisha, yaani motivation, nimesema nidhamu, discipline. Kabla sijaendelea, nikukaribisha kwenye channel yako ya Maisha Max, mahali sahihi ambapo pamoja tutajifunza njia za kuboresha maisha yetu, kutiana hamasa ya kufikia malengo, lakini pia njia mbalimbali za kuvunja mnyororo wa umasikini na kujikwamua kiuchumi. Gusa subscribe sasa kisha alama ya kengele ili usipitwe na kila video mpya ambayo itawekwa kwenye channel hii. Lakini pia leo nimekuandalia kitu kizuri ambacho nimekiita kiapo cha Maisha Max. Rudia kiapo hiki baada yangu. Mimi ni wa kipekee sana na ninaazimia kujitahidi kila wakati na kila nafasi nitakayopata kuonyesha sehemu bora zaidi za upekee wangu. Mimi ni wa kipekee sana na ninaazimia kujitahidi kila wakati na kila nafasi nitakayopata kuonyesha sehemu bora zaidi za upekee wangu. Haya, twende moja kwa moja kwenye mada. Kwa kuanza na ni nini hasa nidhamu binafsi. Nianze kusema kwamba matatizo mengi ambayo yanahusianishwa na ukosefu wa nidhamu, ukiangalia kwa ukaribu zaidi, yanaangukia kwenye suala zima la kutaka kubadilisha tabia zetu ili ziweze kulingana na malengo yetu na matakwa yetu ya muda mrefu. Mabadiliko ya tabia, hili ni lengo kubwa zaidi na linahitaji mikakati madhubuti ambayo imechanganyika na nidhamu binafsi. Mikakati madhubuti hii ni kama kujenga tabia mpya, kurekebisha mazingira yetu yanayotuzunguka kwa kuondoa vizuizi na kuweza kuyashinda majaribu kwa ujumla wake. Lakini kama nilivyosema awali, video hii ni kuhusu nidhamu binafsi tu. Nidhamu binafsi ni uwezo wa mtu kuzisimamia hisia zake pamoja na kuyashinda madhaifu yake linapokuja suala zima la kufanya kinachotakiwa kufanyika katika wakati husika bila kusubiri msukumo kutoka kwa mtu yeyote. Kama inakubidi ufanye mazoezi, basi unafanya hivyo hata kama haujihisi. Kama inakubidi ufanye kazi fulani, basi unaifanya hata kama you don't feel like doing it. Muda ni rasilimali adimu sana. Kitu ambacho nidhamu binafsi itatujengea ni uwezo wa kusimamia muda wetu vizuri na kuyafanya yale mambo ambayo yatatufikisha kwenye malengo yetu. Tofauti ya nidhamu binafsi na motisha ni kwamba motisha ni muhimu kwenye kuanza. Kama unavyonisikiliza hapa, unaweza kupata motisha, lakini kitakachopelekea ufanyie kazi mikakati hii na udumu nayo ni discipline, nidhamu, my friend. Wote tumeshawahi kuamka asubuhi na kuwaza sijisikii kabisa kwenda kazini, lakini utaenda tu kama mlo wako unategemea kazi unayofanya, kwa sababu hiyo kazi imekujengea nidhamu kwa kiasi fulani. Kwa hivyo hapa tunaona nidhamu binafsi ni kujenga msingi ambao unakuruhusu kufanya, kutenda kulingana na malengo yako ya muda mrefu bila kujali unavyojisikia ama unavyojihisi katika wakati wa sasa. Kwa hiyo baada ya utangulizi huo, hebu tuangalie mikakati 6 muhimu ya kujenga nidhamu binafsi. Jambo la kwanza ambalo huwa halionekani na wengi ni mabadiliko ya mtazamo wetu. Hii ndio ina msaada zaidi kuliko mbinu nyingine yoyote ambayo hata mimi binafsi nimeitumia hivi karibuni. Kuweka kwa uwazi zaidi, unapojaribu kubadilisha tabia yako, acha kufikiria juu ya lile lengo unalotaka kufikia. Yaani acha kufikiria matokeo ya nje na badala yake jikite kwenye mtazamo wa namna gani unajiona ndani yako. Je, unajiona ni mtu ambaye amebadilika tayari, au unajiona ni mtu ambaye anataka kubadilika, au bado upo katikati, haujafanya maamuzi? Hii dhana nimeisoma katika kitabu cha James Clear cha Atomic Habits ambacho nakipendekeza sana. Na kuna kifungu mwanzo wa kitabu ambacho kinaelezea vizuri dhana hii. Nitakisoma hapa. James Clear ametoa mfano, anasema chukulia watu wawili wanaotaka kuacha kuvuta sigara. Tuseme ukataka kuwapa sigara. Mtu wa kwanza akasema hapana, asante.
najaribu kuacha kuvuta sigara. Hili huenda ni jibu linalofaa, lakini mtu huyo bado anaamini yeye ni mvuta sigara ambaye anajitahidi kuwa mtu mwingine aliyebadilika. Ana matumaini tabia yake itabadilika, na mtazamo pamoja na imani yake ni ile ile kwamba yeye ni mvutaji bado. Lakini mtu wa pili unampa sigara, anakataa kwa kusema hapana, asante, mimi sio mvuta sigara. Hii ni tofauti kidogo, lakini kauli hiyo inaashiria amebadilisha namna anavyojitazama na utambulisho wake yeye mwenyewe kwamba yeye sio mvuta sigara. Hiyo tabia ilikuwa sehemu ya maisha yake ya zamani na sio maisha yake ya sasa. Kwa hiyo wazo kuu hapa ni kwamba mara tu unapofanya mabadiliko kwenye utambulisho wako, utapelekea na vitendo vyako viendane na mabadiliko hayo. Binadamu huwa na kiu ya kufanya mambo kulingana na maamuzi yetu ya awali, na maamuzi haya hutengeneza shinikizo ambalo linatusababisha kufanya maamuzi mapya kulingana na maamuzi yale ya awali. Mfano binafsi, kubadilisha mtazamo wa kwangu kwa njia hii kumekuwa na manufaa makubwa katika miezi kadhaa iliyopita. Nimeweza kuishinda imposter syndrome ambayo ilinifanya kudhani mafanikio yangu siyastahili na hayatokani na juhudi pamoja na uwezo wangu binafsi. Njia hii ya kubadilisha mtazamo imenifanya kujiona mtu wa kipekee ambaye nina jukumu la kuonyesha upekee wangu kwenye kila nafasi nitakayopata, na hivyo kufanya na kuyatekeleza mambo ambayo yananipa kusudi. Na njia ya kwanza niliyoweka ni kuanza kujifikiria mwenyewe kama mzungumzaji mahiri kwa imani ya dhati kabisa. Nilikuwa na uwezo huu kabla, lakini mabadiliko ya mtazamo yamezidi kuimarisha uwezo wangu na kunisukuma. Na mabadiliko haya ya mtazamo yameleta mafanikio makubwa katika viwango vyangu vya nidhamu binafsi katika maeneo mengine tofauti, ikiwemo kudumisha tabia ya kufanya mazoezi mara kwa mara, hata kuboresha lishe yangu ambayo imekuwa bora kuliko hapo awali kwa miezi kadhaa sasa. Kuna video ambayo nilitengeneza yenye title namna ya kubadilisha mtazamo wa kifikra, Mindset Shift. Unaweza kuipata kwenye video za nyuma kwenye channel hii. Nimeweka mkakati ama njia hii ya mabadiliko ya mtazamo kwanza, nimeiweka mbele kwenye video hii ili hata kama hautafika mwisho basi utakuwa umeambulia jambo la msingi. Anza sasa kufikiria juu ya mabadiliko ya tabia. Jitambulishe hivyo kwa marafiki zako, jitambulishe hivyo kwa watu wa karibu, kwa maana utatengeneza na utaiweka dhamana ya kuhakikisha unafanya mabadiliko kwenye matendo na mwisho kufikia malengo yako. Mkakati wa pili ni kujikumbusha mara kwa mara kwa nini unahitaji nidhamu. Jiulize kwa herufi kubwa kabisa, kwa nini unahitaji nidhamu? Mwisho wa siku lazima tuwe na sababu nzito ambayo inatusukuma kuwa na nidhamu. Sababu hii itafanya matendo yetu kuwa automatic. Nikupe mfano wa dhana hii. Kuna muigizaji maarufu wa kitambo kidogo, Jim Carrey, ambaye ameigiza kwenye movie ya The Mask. Kama una umri wangu probably unamjua, ni mchekeshaji. Baada ya kufika Hollywood na bado akiwa hana umaarufu, siku moja alitoa kitambaa na kujiandikia cheki ya kupokea dola milioni 10 na kuweka kwamba atapokea fedha hiyo miezi 10 ijayo. Kisha akaiweka hiyo cheki mfukoni mwake ili kila wakati aweze kuiona na kujikumbusha kwa nini alikuwa anafanya kazi kwa bidii, ametoka wapi na anaelekea wapi. Hiki kitu kina msaada mkubwa. Au mfano mwingine ni mwekezaji maarufu wa karne hii Naval Ravikant, ambaye kwenye kitabu kinachoitwa Almanac of Naval Ravikant anaelezea kuhusu kujiwekea bei kubwa kwenye muda wetu, kujiwekea gharama kwenye muda wetu, hata kama hatuna thamani hiyo katika wakati wa sasa. Sema mfano, kwa saa moja ambalo nitafanya kazi nitalipwa 500,000. Jaribu kuandika lengo lako au utambulisho unaoutaka kuwa nao, kisha tafuta labda kikaratasi karibu na meza yako au kwenye kompyuta yako ambapo unafanyia kazi au kwenye wallet yako, ili ulione hilo lengo kila siku na ujue hii ndiyo sababu ninaijenga nidhamu, hii ndiyo sababu ya kufanya kazi yote ninayofanya. It gets more easy baada ya hapo, niamini mimi. Mkakati wa tatu ni kutafuta adha na ugumu, yaani kujiweka katika hali ambazo zitatupa upinzani kwenye nafsi na akili zetu. Nafsi na akili zetu zikiachwa zinatafuta faraja peke yake. Kuna kitu kinaitwa pleasure pain principle. Mbadala ni kutafuta upinzani, kutafuta kitu ama vitu vigumu ambavyo asili yake ni karaha, walau kidogo tu, vitu ambavyo havitufurahishi.
Kama ilivyo kufanya mazoezi ya kukimbia kwa mfano, inakutengenezea pumzi zaidi na kuimarisha afya yako ya upumuaji kwa muda mrefu. Kila wakati unapoukumbatia upinzani, kimsingi unafanya kitendo hiki cha kutengeneza nidhamu, kwani huu ni ujuzi ambao binadamu tunaweza kujifunza. Ni misuli inayojengwa pole pole. Kwenye video yangu ya nyuma niligusia baadhi ya njia hizi kama vile kuoga maji ya baridi, ukifika kwenye ghorofa kutotumia lifti, tumia ngazi, kujilazimisha kufanya mazoezi na kadhalika. Hivyo unavyoishi maisha ya kila siku, tafuta njia za kukumbatia upinzani. Embrace discomfort and avoid comfort even to the smallest extent. Kwa kifupi, kila wakati ubongo wako unapotengeneza kisingizio cha sijisikii kufanya kitu fulani, hiyo kwako inabidi iwe fursa ya kujenga na kuimarisha ujuzi wa nidhamu binafsi. Fanya hiko kitu ambacho haujisikii kufanya na unaona kina manufaa kwako over the long term, kina manufaa kwako kwenye kutimiza malengo yako ya muda mrefu. Namba 4 kwenye orodha yetu ya mikakati ni kudili na vipaumbele muhimu ambavyo vinahusiana na sisi wenyewe. Sisi kama binadamu tuna mahitaji ya kibaiolojia ambayo yakitimizwa yanaturuhusu kuwa na ufanisi wa hali ya juu, na inakuwa rahisi kutengeneza tabia na ujuzi wa nidhamu binafsi ambayo tutaipeleka nje kwenye kudili na malengo yetu. Mahitaji haya ni kama usingizi, lishe, mazoezi, mahusiano mazuri na watu na jamii inayotuzunguka na mfano wa haya. Haya yote ni muhimu kuyazingatia kwa sababu sehemu ya ubongo wetu inayoshughulika na kazi za kiutendaji pamoja na ufanisi inahitaji nishati safi kutoka kwenye virutubisho sahihi, lakini pia mapumziko ili tuweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ikiwa unakosa usingizi na mapumziko ambayo ni sahihi kwako, au hupati mazoezi ya kutosha mara kwa mara, au lishe yako ni mbaya, basi unapaswa kuyaweka sawa mambo haya ili zoezi la kutengeneza nidhamu binafsi liende sawia. Na hii inatupeleka kwenye jambo la tano kwenye orodha yetu. Tabia hii ninaisema, lakini binafsi sipendelei kutumia njia hii kwa sababu ukosefu huu wa nidhamu una viwango. Lakini njia hii ya tano ni kujaribu mazoezi ya utulivu, meditation. Pia nilitengeneza video kitambo kuhusu njia hii ya utulivu na namna inavyoweza kutuletea mafanikio, ikiwemo kuimarisha uwezo wetu wa nidhamu binafsi. Kuna namna mbalimbali za kufanya meditation. Nikifanya utafiti zaidi, basi nitakuletea video mpya yenye maelekezo ya kina kuhusu njia hii, au unaweza kuangalia maelekezo kutoka video nyingine hapa YouTube. Zipo nyingi sana. Utulivu ambao binafsi huwa nautumia kutengeneza nidhamu ni ule ninaoupata wakati ninasoma kitabu. Faida za tabia hizi zinaingiliana na zote kwa pamoja zinaenda kutengeneza nidhamu binafsi ya hali ya juu. Wakati nasoma kitabu, na ni kwa muda mchache tu, huenda watu wanadhani inabidi umalize kitabu kizima kwa siku moja au ukimalize kitabu chote. Kuna njia mbalimbali za kusoma. Hata kama hutakimaliza kitabu, lakini kitakupatia faida. Katika nyakati hizi mawazo yangu yanapotaka kuingiliwa na wazo ambalo sio sahihi kwa wakati huo, basi najirudisha kwenye mstari, na kufanya hivi kwa muda mrefu kumenisaidia kwenye nidhamu na umakini. Na kama nilivyosema, mimi sio shabiki mkubwa wa meditation, lakini faida za kufanya hivyo zipo dhahiri sana. Hongera kama umefika hadi hapa kwenye kitu cha mwisho kwenye orodha yetu ambacho ni mazoezi ya kujenga tabia mpya. Mwanzoni kabisa mwa video hii nilisema kujenga tabia mpya ni sehemu ndogo ya jambo pana la mabadiliko ya tabia kwa ujumla, lakini kama zilivyo pande mbili za sarafu, ndiyo zilivyo nidhamu binafsi na ujengaji wa tabia mpya. Hizi ni pande mbili za sarafu moja. Ukiangalia hatua za awali kabisa za kujenga tabia imara, zote zinahitaji nidhamu ya kuweza kudumu tabia hii, kwa sababu tabia bado haijawa ya kiotomati. Kwa hivyo hii inaweza kuwa njia nzuri sio tu ya kuanzisha tabia mpya, bali pia ya kuimarisha nidhamu binafsi ambayo hatuna iwe sehemu ya maisha yetu. Hivi karibuni nitatengeneza video ambayo itakuwa na maelekezo kuhusu namna ya kubadilisha tabia. Itakuwa na maelekezo ya kina kama ilivyo video hii ambayo imekuwa ndefu kidogo. Na kama kweli umefika mpaka mwisho hapa, na kupongeza na kukushukuru sana kwa kuwa nguzo na mhimili wa kufikisha ujumbe huu kwa watu wengi zaidi. Kama umeipenda video hii, usisahau kulike, comment kama kuna mada husika ambayo utapenda niiangazie, au experience na uzoefu wako binafsi kwenye swala zima la kutengeneza nidhamu binafsi. Halafu pamoja tutaangalia mada ambayo utaipendekeza kwa kupokea maoni na mawazo mbadala kutoka kwako.
La muhimu kabisa, kama bado haujaungana nasi, click hapo kwenye subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kuhusu video zetu mpya. Lakini sambaza video hii kwa rafiki zako, jamaa zako na watu wako wa karibu ili ujumbe ufikie watu wengi zaidi. Rudia kiapo hiki cha Maisha Max baada yangu. Mimi ni wa kipekee sana na ninaazimia kujitahidi kila wakati na kila nafasi nitakayopata kuonyesha sehemu bora zaidi za upekee wangu. Mimi ni wa kipekee sana na ninaazimia kujitahidi kila wakati na kila nafasi nitakayopata kuonyesha sehemu bora zaidi za upekee wangu.